Sasa hii comment imewachwa kwa video ambayo nilikuwa nimewachilia ya msichana ambaye alikuwa anasimulia yaliyompata akiwa kule Norway wakati alipopatana na mzungu ambaye alimpitishia hali ngumu kiasi kwamba yani huyu mzungu ni kama kidogo alikuwa na matatizo ya akili kwa sababu alikuwa ni mtu wa vita, ni mtu wa kisirani. Ilifika wakati hata akasema ya kwamba huyu mzungu alimchoma kwenye makalio yake. Yani mzungu aliamka asubuhi eti yuaenda kutengeneza breakfast, yani chakula cha asubuhi. Alafu mzungu akiwa pale yuatengeneza mayai, huyu dada akapita, alafu kitu kikaingia yule mzungu akasema haya makalio yako wanaume wanatazama kila wakati, akamwekelea pan na akafinyilia pale pan ikachoma huyu msichana, akachoma makalio. Sasa angalia mwenzetu hapa. Eti mi nataka mzungu kama huyo, naweza mpata wapi? Kwani hupendi makalio yako dadangu? Hupendi makalio yako? Yaani wewe unaona mwenzetu aliyoyapitia, Amechomwa makalio, amechomwa miguu, huku alisema amechomwa miguu, bega lake likakuwa dislocated, yani lilitolewa pahali pake. Wewe unataka mzungu kama huyu. Na unajua unachoomba na kile ambacho unajitabiria utapata. Ni vizuri sana kuwa tunajitabiria mambo mema. Ni vizuri sana kuwa huwa tunajiombea na kujitabiria mambo mema. Hivi ambavyo sasa umeweka hii comment yako hapa, umeshajitabiria. Unajua tunapenda kufanya mchezo, tunafanya mchezo kwa sababu labda ulijua tu ninaweza kutumia hii comment yako nikatengeneza video. Haya sawa, haya umeonekana basi nimetumia comment yako. Unajua ni vizuri sana, mi naonelea tujipende. Naonelea tujipende. Mbona hupendi makalio yako unataka yachomwe? Kwa sababu umesema unataka mzungu kama yule. Kama unataka mzungu kama yule wa kukuchoma makalio, wa kukutoa bega lako, huyu msichana mwenye alikuwa anapeana hadithi yake alisema bado yuaumia, mkono yuaumia, yani alifanywa bega lake likakuwa dislocated. Na kichapo na matusi na nini. Hayo ndio unajiombea. Haya, kama hayo ndio unajiombea, amin. Mimi hivyo ndo nitakavyosema, kwa sababu kama hujipendi, kama upendi makalio yako, mi ni nani jamani? Mi ni nani? Jamani, tujipende, tujitabirie mambo mema, tujiombee mema. Kama ni mume ujiombee upate mume mwema ambaye utaishi maisha mazuri, si kujiombea mambo mabaya.